Wanakupa karatasi unaandika kile unachokijua.
Sasa labda Sheikh Kadhim, hapa tatizo ni shahada, tatizo ni taaluma anayokuwa nayo mtu wa dini, mifumo.
Tatizo ni mifumo. Tatizo ni mifumo.
Unataka kusema kwamba mtu ambaye anayesoma dini baada ya kuhitimu masomo yake ya dini anaweza kuwa na taaluma ya kutosha kuweza kuingia katika kazi za kijamii na
Ana taaluma ya kutosha, na lau tungesema kwamba inazidi kutosha, tungesema taaluma ya kutosha ipo, lakini mifumo ya ubaguzi haswa, kuna mifumo baguzi. Hii mifumo ya ubaguzi ndio imeleta tatizo. Vile vile mimi naweza nikatoa mifano mingi. Kabla ya hawa wakoloni, Kiswahili tulikuwa tunaandika kwa Kiarabu,
Kwa herufi za Kiarabu.
za Kiarabu, unaona. Lakini hawa wakaona kwamba hizi zitawavutia, watakuwa ni watu wa dini, watakuwa ni watu wa Uislamu. Ile mfumo yote wakaitoa. Baadaye wakatenganisha hata mfumo ambao ni nini, ni mfumo wa kidini. Mashehe ndio walikuwa wanaongoza, ndio na dunia ilikuwa inaenda vizuri, watu walikuwa wanaenda vizuri, au Tanzania nzima ilikuwa inaenda vizuri, mashehe walikuwa wanaongoza. Lakini kwa sababu ya ubaguzi kwamba hawa tuwaweke huku na hawa tuwaweke huku, hawa ni wa Muhammad, hawa ni wa fulani, ndio imeleta tatizo. Lakini mashehe ni watu wenye fikra, mashehe ni watu wenye kujenga jamii. Mtume Muhammad ndiye ameweza kujenga jamii ya ulimwengu. Hakuna staarabu ambayo imekuja kuipiku staarabu zote isipokuwa ni ustaarabu wa Kiislamu, ustaarabu wa Waroma, ustaarabu wa Wagiriki. Hizi staarabu zote zilionekana hazina maana, staarabu za Wafurusi ambazo walikuwa wanaabudu moto, lakini ustaarabu wa Kiislamu ambao ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaja kuondosha zile staarabu zote. Na hata sasa hivi ukiangalia ustaarabu mzuri, ustaarabu wa kimaadili, ustaarabu wa kila kitu ni ustaarabu wa Kiislamu. Huwezi ukaulinganisha ustaarabu wa Kiislamu na ustaarabu wa Magharibi, ni vitu viwili tofauti. Labda yule ambaye akili yake haihukumu, lakini mtu kama una akili ya kuhukumu utahukumu hilo. Tunaweza tukatoa mifano mingi ya watu ambao si Waislamu wanahukumu kwamba ustaarabu wa Kiislamu ndio ustaarabu. Sasa sijui labda hawa vijana ambao hawataki kuvutika na Uislamu na dini yao, hatuwezi tukapata tafsiri zaidi ya kuwatafsiria kama si Uislamu huu huu tunaouona.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa IBN TV na msikilizaji wa 105.3 FM Radio Maarifa Tanga. Ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo katika Uislamu na Jamii tunatizama baadhi ya changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii ya Kiislamu na kuna kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kuzikabili na kushauriana katika changamoto hizi. Sheikh Zuberi, Sheikh Hussein Zuberi, miongoni mwa changamoto ambazo tumejaribu kuigusia katika mazungumzo yetu ni kundi kubwa la vijana wa Kiislamu kuelemea magharibi, kwa maana kuichukua magharibi kama kio chao na ndio dira yao. Hili ni tatizo kubwa linakabili jamii ya Kiislamu. Unadhani sababu hasa nini?
Ndiyo, ni kweli kama tulivyozungumza kwamba swala la vijana kuelekea katika mfumo wa kimagharibi, hii ni kweli, lakini tuweza kusema kwamba tatizo linarudi pale pale, ni kwamba walio wengi katika vijana akili yao mara nyingi inapelekea kuwa katika hali nzuri na kuwa katika maisha mazuri, lakini akija akiangalia kwamba kuna mfumo wa kusoma katika dini au kufata mifumo ya kimagharibi, yeye anapoangalia ataona kwamba kufata mifumo ya kimagharibi kutampelekea yeye afikie malengo yake ya kimaisha ambayo kwamba
Kwa nini aone kwamba mfumo wa kimagharibi utamfikisha katika maisha na asione kwamba mfumo wa Kiislamu utamfikisha katika malengo yake ya kimaisha? Kwa nini inatokea hii kwamba anaona kwamba wa kimagharibi ndio unamfikisha na asione kwamba huu wa Kiislamu ndio utamfikisha?
Ni tunaona katika jamii kwamba watu ambao kwamba ni wasomi wa dini au mashehe mathalan wanachukuliwa kwamba sana ni watu wa kawaida. Uwezi ukawa katika baadhi ya jamii uwezi ukawa ukapewa cheo msomi wa dini tofauti na mtu ambaye kwamba atakuwa ni profesa kwa mfano katika mambo ya masomo mengine ambayo si ya kidini.
Secular.
Sasa swala kama hili nalo ni mojawapo ambalo litampelekea kijana kama huyu aone kwamba swala la kusoma dini au kuwa katika dini ni swala ambalo kwamba lipo katika hali ya kawaida sana, kiasi ambacho hawezi huyu kupewa heshima kuliko huyu. Kwa hiyo huyu Atafata mfumo wa huu huku wa kimagharibi tofauti na mfumo huu wa kidini. Alafu isitoshe pia katika swala ambalo tumezungumzia hapa ni kwamba serikali au utawala hatuna vyeti maalum ambavyo kwamba lau tukimaliza katika dini, kwa mfano tumechukua kozi maalum katika dini, sasa tumemaliza, tumepata vyeti maalum, hatuna sehemu ambayo kwamba twaweza tukajiajiri kama msomi wa dini, ukapeleka cheti chako kisha ukataka ajira, isipokuwa katika mfumo mwingine ambao sio wa kidini, watu wanaangalia kimtazamo wakaona kwamba mambo haya kweli yapo. Hivyo ni mambo ambayo kwamba kijamii na kiuchumi na akili kupelekea kuwa katika fikra nzuri na kufikiria kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa ni kwenda katika mifumo ya kimagharibi. Kumbe ni tofauti na hivyo, kwa sababu ukirejea katika dini ya Uislamu na historia ya Uislamu, sisi tunaye al-Imam Jafar Sadiq ambaye kwamba elimu nyingi kutoka kwa al-Imam Jafar Sadiq. Lakini Waislamu au Uislamu, tunaweza kusema Uislamu ni utajiri, lakini Waislamu wakawa wameghafilika nazo kwa sababu ya kuangalia kwamba kama tutasoma huku hatutoweza kwenda sehemu maalumu ambayo kwamba sisi tutaweza kupatiwa maisha yetu ambayo tunataka. Hivyo vijana wengi kwa mtazamo huu wanapelekea kuelemea katika mifumo hii ya
Na Sheikh Kadhim, wewe unasemaje kuhusu hili la vijana wengi kukimbilia magharibi zaidi na kuacha dira ya Uislamu? Ni kwamba Uislamu umeshindwa kuonesha usafi wake, au ni kwamba viongozi wa Kiislamu wameshindwa kuonesha kwamba Uislamu unaweza, au tatizo hasa ni nini?
Mimi nasema kwamba Uislamu unaweza, isipokuwa sisi wenyewe ndo hatutaki kufuatilia. Kuna mambo mawili itabidi niyatafsiri vizuri.
Ndio.
Kuna tunasema kwamba roho ya mwanadamu ambayo imetimia yatakarab ila ashrafil makani, kwamba roho au binadamu kama binadamu anajikumbisha sehemu ambayo kuna utukufu.
Utukufu.
Sasa utaufahamu vipi utukufu? Kwa sababu utukufu upo wa namna mbili. Kuna utukufu maadia na utukufu rohi. Sasa vijana wetu haswa, kwa sababu ulimwengu mzima ni watu ambao wanapenda mambo ya maadiyati, mambo ya pesa pesa, mambo ya kidunia dunia, unaona.
Mambo ya kidunia dunia.
Sasa vijana wengi wamejikurubisha upande wa magharibi kwa sababu upande wa magharibi kuna pesa.
Uislamu hauwezi kutoa pesa?
Ndio nakuja. Kwa sababu kuna nini? Kuna pesa. Wakaachana na Uislamu kwa kudhani, ndo najibu, kwa kudhani kwamba Uislamu hauwezi ukatoa pesa. Lakini Uislamu unakudhamini yote mawili, unakupa pesa na unakupa maadili, utukufu wa nini? Wa roho. Sasa hawa vijana wao wamechukua utukufu wa nini? Wa pesa tu. Kwa sababu gani? Hawataki kukubaliana na Uislamu. Mwenzangu amesema kwamba kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji wa mambo ya Kiislamu, utakuta elimu zote chimbuko, yani chimbuko la elimu unayoijua ni maimamu wetu, hususan Imam Sadiq. Imam Sadiq amefundisha mwanafunzi wake ambaye ameweza kuasisi elimu ya hisabati algebra, Jabir bin Hayyan ndiye kaanzisha. Imam Bakir alikuwa akifundisha katika msikiti wa Madina masomo ya geography, falsafa. Mimi nataka kukuambia kwamba falsafa ilikuwa ni masala, yani ni nukta 200, lakini Uislamu umepanua falsafa zimefika nukta 700 na zaidi, na bado wanaendelea watafiti wasomi wakina Bakir Sadr, Alama Tabatabai, wameweza kupanua. Kuna kitu kingine ambacho inabidi tukizungumzie, hususan sisi kama Waislamu, kuiga. Hili ni tatizo kubwa sana katika jamii ya Kiislamu, kutoona tulionayo kwamba yana thamani.
Katika jamii ya Kiislamu.
Sasa tunaona yale wenzetu walionayo ndio ya thamani. Sasa hili tatizo limefanya Uislamu
Na kwa nini tudharau? Yani sababu sasa hapa tunajaribu kutaka kujua kwa nini tunafika wakati tunadharau mali tulionayo mikononi, lakini na usafi tulionao mikononi, lakini tunathamini uchafu uliopo kwa mtu mwingine. Inakuwaje?
mimi na nini na kindani zaidi, japokuwa watu wengine wanaweza wasijue haraka.